Baadhi ya wananchi wa jamii hiyo ya kabila la Wahadzabe wakiwemo wazee, licha ya kushukuru msaada huu wa serikali, wameiambia ITV kutokana na kuwepo kwa hali halisi ya njaa iliyoikumba bonde hilo la Yaeda chini, wanalazimika kula ubuyu na matunda huku afya zao zikielekea kuzorota na kuiomba serikali kuwapelekea pembejeo za kilimo kwa msimu ujao wa kilimo.
Kweli hapa mkuu, hapa hali ni mbaya kabisa ya chakula. Tunashukuru sana serikali kutusaidia chakula. Tena hii ni kidogo sana mkuu, natakiwa iongeze.
Kwa nini hamlimi?
Yaani sisi asili yetu ni asali tu, matunda porini, lakini tunashukuru zaidi kutuletea chakula hii.
Sama bita tashina bita basanwe kasimi bita. Bakikewa hatse ama kwa bateseka e.
Anasema wanafurahi sasa, wanafurahi sana na wanataka wakomeshe ile njaa, wakati wa njaa ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo sasa wanashukuru sana serikali.
Awali mkuu wa wilaya ya Mbulu Bwana Anatoli Choya akizungumzia hali halisi ya changamoto hiyo upungufu wa chakula, amesema msaada huo wa nafaka ya mahindi tani zipatazo 181 kati ya tani 201 zilizotolewa na serikali zitauzwa kwa gharama nafuu katika kata za Daudi, Maskaroda na Maseda ambazo zimekumbwa na upungufu mkubwa wa chakula.
Maanake hizi kaya ambazo zimeathirika sana tutawapa chakula cha kutosha. Kwa mfano hizi tani 20, kaya zilizoathirika sana ni zile za Wahadzabe sana sana. Lakini hawa watu wengine wenye uwezo wa kununua kwa hii shilingi 50, vile vile wao walio wengi wanaweza kutoa hii shilingi 50 50. Kwa hiyo chakula kitakuwa kimepunguza makali.
Pamoja na juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba wameleta chakula kwa jamii hii ya Wahadzabe kwa maana ya tani 20 za bure, lakini baadhi ya wazee wa jamii hii ya kabila la Wahadzabe bado wanalalamikia kwamba afya zao zinadhoofu kutokana na kukosa chakula na hali kadhalika na huduma ya afya vile vile. Kwa hiyo ipo haja sasa kwa serikali kutupia nguvu zake ama kutupia jicho zaidi katika eneo hili la bonde la Yaeda chini katika kata hii ya Mongoamono pamoja na Eshkesh. Kutoka Mongoamono wilayani Mbulu mkoani Manyara, mimi ni Charles Masanyika, ITV.